Kwa ajili ya mambo makuu mawili au makundi makuu mawili. Kundi la kwanza ni Waislamu na waumini kuwabashiria yaliyokuwa mazuri aliyowaandalia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Amekuja Mtume alayhi salatu wasalam duniani, miaka yake aliyoishi katika hii dunia alayhi salatu wasalam, Muhammad ibn Abdullah, kuja kuwabashiria kikundi cha waumini watakaomtii yeye na kumsikiliza, kuwapa bishara njema ya mazuri watakayokuja kukutana nayo mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo huo amekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyaonya makundi ambayo hayatumwamini, makundi ya makufar, almunafiqun, wanafiki na alfasiqun, na watu waovu. Amekuja kuwaonya kunako utovu wao wa nidhamu ya kwamba kuna lile baya ambalo Mola wao Subhanahu wa Ta'ala ameliandaa kwa ajili yao. Kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kuwatoa watu kwenye ujinga, kwenye upotevu, kwenye ukafiri, kwenye ushirikina, kwenye uovu, kwenye unafiki na kila machafu, na anawapeleka katika nuru, katika haki, katika mwongozo, katika hidaya, ili watu hawa waweze kupata mafikio mazuri mbele ya Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Katika mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaonya watu wake, haswa haswa hili kundi la makufar, munafiqun, alfusaq, amewaonya sallallahu alaihi wasallam anin nar, amewaonya kutokamana na moto, amewatahadharisha hawa makafiri na mafasiki na wote wale wote ambao ni waovu, amewaonya kuhusiana na moto. Moto huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameutaja kwamba moto huu laha sab'atu abwabin likulli babin minhu juz'un maqsum, moto ambao una milango saba na kila mlango una kigawanyo chake ambacho kimegawanywa ndani, kuna sehemu yake ukiingia pamegawanywa. Moto huu ambao Mtume sallallahu Allah Subhana ameutaja katika sura hiyo, Mtume amekuja kuwaonya watu kunako huu moto, hawa makufari, wanafiki, mafasiki. Utaiona Qur'an ukiisoma namna gani ambavyo Allah tabaraka wa taala kisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam wametumia matamshi mbalimbali kuwaonya watu kunako adhabu ya moto. Lakini sio tu matamshi mbalimbali, bali utakuja kuona namna gani hali mbalimbali za watu siku ya kiyama, hawa makufari, namna zitakavyokuwa kutokamana walivyoishuhudia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika hali iliyotajwa ndani ya Qur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna a'tadna lidh-dhalimina naran ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh bi'sa ash-sharabu wa sa'at murtafaqa. Kwamba hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu waovu, madhalimu, mafasiki, amewaandalia moto. Lakini katika sifa ya huo moto Allah subhanahu wa ta'ala anasema yashwi alwujuh, jinsi ule moto namna ulivyo unazibabua na kuzikausha nyuso kwa vinywaji ambavyo wao watakavyokuwa wanakunywa, vinywaji vya moto. Bi'sa sharabu wa sa'at murtafaqa, yani vile vinywaji utakavyokuwa wanavitaka watu wa motoni kuvinywa baada ya kuwa makoromeo yamekaa yana kiu, basi ule moto vile vinywaji wanavyokunywa Vitakuwa yashwil wujuh, vinababua nyuso zao. Na kwenye aya nyingine Allah akasema wasuqu ma'an hamiman waqatta'a am'aahum. Allah anawaambia na kunyweni maji ya moto yale. Anawaambia watu makufari ndani ya moto, wasuqu ma'an hamiman, na kunyweni maji ya moto. Na katika vile wanavyoyanywa yale maji ya moto, waqatta'a am'aahum, yale maji ya moto na kwenda kukata kata matumbo yao, yani ule utumbo wa ndani wote ule unakwenda kukatwa. Mtu yuko ndani ya moto anakunywa maji ya moto, yanambabua uso wake, yanakwenda kuzikata kata matumbo yake ya ndani. Hii ni sura ya hatari, ni sura nzito ya Allah subhanahu kuwaonya watu kwamba mtume amekuja kuwaonyeni na moto, enyi makufar, enyi munafiqun, huu moto ni wa hatari, ni mkali. Bali utawaona pia Allah subhanahu wa ta'ala anataja hawa watu wa motoni hawa namna watakavyokuwa wanaadhibiwa hivyo, kiu kinavyokuwa kinawaomba, kinavyowasukuma na kuwatesa, wataanza kuwaomba watu wa peponi. Wanada ashabu nari ashabal janna an afidhu alaina min alma. Na watakapoita watu wa motoni kuwaita watu wa peponi, an afidhu alaina min alma au mimma razaqakumullah, tumwagieni na sisi maji au tupeni kile ambacho miongoni mwa vile ambavyo Allah kawaruzukuni. Qala inna Allaha harramahuma ala alkafirin. Taambiwa hapana, vya peponi hivi wameharamishiwa wote makafiri, hawawezi kuvipata. Waonyaji walikuja waliwaambieni, lakini nyinyi hamkusikia. Hii ni ishara ya wazi kwamba watu wa motoni watafikia hadi ya kutamani walau vya peponi nao pia wavipate kwa ajili ya kupunguza dharubu na maumivu. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametaja miti watakayokuwa wanakunywa, wanakula kwenye moto wao, miti ya miba yenye kuwachoma. Inna shajarata zaqumi ta'amul athim kalmuhli yaghli fi albutun kaghali alhamim. Wanakunywa yale mamiti, wanatafuna yale mamiti, chakula chao kile. Shajarata zaqum ni miti ambayo ni chakula cha watu waovu ndani ya moto, kina miba kinawachoma. Wako ndani ya moto wanakula ile miba mikali, lakini ule moto namna na ile vile chakula na chakula kile kinakwenda kutokotesha huu ubongo wa juu hapa, na matumbo ndani yao mule yako yanatokota kwa kuiva. Moto wa Jahannam. Tunapotahadharishana jamani, tuogopeni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mtu mwingine la yatasawwar, anahisi ni kama vile moto wa kibiriti au moto labda wa mkaa au moto wa gesi. Kalla. Na kwa namna moto ulivyokuwa mkali, makufari ndani ya moto watatamani pia nao pia warejee duniani. An taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambillah wa in kuntu lamina sakhirin, au taqula law anna Allah hadani lakuntu min almuttaqin, au taqula hina tara al'adhaba law anna li karratan fa akuna min almuhsinin. Bala, atatamani nafsi itafikia kutamani law anna li karratan, lau mimi ningepata nafasi ya kurejea walau mara moja tu duniani, kisha nikawa katika nani? Lau anna li karratan fa akuna min almuhsinin, niwe katika watu wenye kufanya vizuri na kutenda matendo mazuri. Bala qad ja'atka ayati wa kadhabta biha, zimekuijia we aya nyingi, dalili nyingi, lakini ukazikadhibisha. Allah pia subhanahu wa ta'ala amelitaja jambo la moto. Wanapokuwa ndani ya moto pia wale waovu makufari, hizi ngozi hizi walizonazo hizi au hizi ambazo watu wanazo hizi zitakuwa zinababuka, hizi zinababuka zote. Na watu watakuwa uriana, tuko mtu anakuwa wako uchi ndani ya moto. Ile ngozi inavyobabuka hii ikishaisha, Allah subhanahu anibadilisha, analeta ngozi nyingine. Yani ngozi inapobabuka mpaka inamalizika ile Na nili tabaka lake lile la mwisho linapokuwa limeungua, Allah subhanahu anabadilisha ile ngozi hata ngozi nyingine. Anasema kullama nadiyat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyadhuqu al'adhab. Kila ngozi zao zinapokuwa zimeiva, badalnahum juludan ghayraha, tunawabadilishia, tunawapa ngozi zingine. Lengo nini? Liyadhuqu al'adhaba, ili waweze kuionja adhabu. Hakuna adhabu ya motoni eti nyepesi, au akafikia mtu akadhania ya kwamba lau atakuwa ndani ya moto atazoea yale maumivu, kama vile sisi tumezoea shida. Ni mtu kazoea maumivu mpaka anaona ya kawaida. Sasa Allah anatuambia kwenye hii aya, kila ngozi inapokuwa imewiva kisawasawa, badalnahum juludan ghairaha, tunawawekea ngozi nyingine mpya automatically pale pale, imeisha na ingia nyingine, inaisha na ingia nyingine. Maana yake ili maumivu mtu ayaonje. Wujuduka fi hadhihi dunya ghanimatu, uwepo wako kwenye hii dunia ewe Muislamu ni ghanima. Usidhani aya hizi zimeteremka kuwaonya makufari peke yao, la kalla, hata Qur'ani pia imewaonya Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun ghiladhun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi wale ambao wameamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu na moto, moto ambao waquduha an-nasu, kuni za moto huo ni binadamu, walhijara, na mawe. Na juu ya moto huo kuna malaika ambao ni ghiladhun shidad, wasusuwafu alafu wana maguvu. Sifa yao la yaasuna Allah ma amarahum, hawamfanyii maasi Allah subhanahu kwa kile alichowaamrisha. Wayafaluna ma yu'marun, na wanafanya walichoamrishwa. Wanawachuoni wamekuja kutafsiri ya kwamba kuni za motoni ni binadamu, makufari, munafiqun, mafujari, mafusaq. Kitendo cha wewe kuingia katika moto, talhabu lahban, ule moto ndio unafuka kweli kweli. Ukisoma hadithi ya Isra wa Mi'raj ukisoma hadithi ya al-mururu ala sirat, namna watu watakavyokuwa wanapita kwenye lile daraja la sirat pale juu, hadithi imekuja watu watapita pale biqadri dhunubi, watapita kwa kiwango cha madhambi yao na kiwango cha mema yao. Aliyekuwa na mema makubwa kwelikweli, makubwa mema yake, atapita kwa spidi kali kama vile mpepeso wa jicho, na wengine watapita kama vile kalbarqi, kama vile mweko wa radi, na wale watakaopita pale ni mithili ya farasi anavyopita. Wengine watapita pale spidi mithili ya nini, ya upepo. Alafu kuna watu watakaopita pale kama vile mpito wa ngamia. Kisha vile vile na watapita watu wengine kama vile watu ambao wamekatika miguu, wamejiburuta vile viwete vile. Sasa hadithi inasema sasa kadri watu wanavyopita pale juu kwenye ile sirat, wanavyopita pale, kuna wale watu ambao madhambi yao ni mengi. Fa inna nara, hakika ya moto unawanyakua, maanake unapanda juu, unawanyakua juu, unawashusha chini, jinsi ulivyokuwa na hasira. Na hata pale ambapo moto umeshawachoma watu wengi, umewaingiza ndani na nafasi ya moto bado imebakia, moto utasemaje? Hal min mazid, kuna ziada. Kwa hiyo miongoni mwa kuni za moto ni binadamu. Amma hijaratun, ama mawe, kuni za moto ni mawe. Baadhi almufassirin wa tafsiri wa Qur'an wamesema kusema kwamba kuni za moto ni mawe ni tilkumul asnam allati kana ya'budunaha an-nas, ni yale masanamu ambayo watu walikuwa wakiabudu. Sababu Allah anasema uhshuru alladhina zalamu wama kanu ya'buduna min dunillah, wakusanyeni siku ya kiyama wale waliofanya ushirikina na ukafiri, mwakusanye yaum alqiyama pamoja. Walladhina ya'buduna min dunillah, uhshuru alladhina zalamu wama kanu ya'buduna min dunillah, na yale yote waliokuwa wanaabudu kinyume na Allah, yote yakusanyeni yaweke hapo. Maana yale masanamu walikuwa wanayachonga, kama ni ya miti, kama ni ya mawe, yote kwa ujumla wao, yote yale yatakusanywa kisha yataingizwa ndani ya moto.
Kwa hata waumini pia wanaambiwa qu anfusakum wa ahlikum nar. Sisi waumini wenyewe, Waislamu wenyewe, tunaambiwa tusiokoe nafsi zetu na tuokoe nafsi zetu kutokamana na moto. Moto, ndugu zangu, imekuja hadithi fi sahihain, Mtume sallallahu alaihi wasallam yauman sumia min almadinati sautan kabira, palisikika kwenye mji wa Madina sauti ya kitu kikubwa sana, kishindo kizito. Watu wa mji wa Madina wote walikisikia kile kishindo, na ulikuwa ni wakati wa usiku. Wakaamka wenye mapanga yao, wenye mamishale yao, wanaume wakaamka kwenda kufuatilia sauti ni ya nini. Wanafika wanakofika huko mbele, wanakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam anarudi. Ndo kwanza anarudi, sio anakwenda, ndo anarudi sallallahu alaihi wasallam. Alipomuuliza akawaambia, tilkumul hajara, hilo ni jiwe lililoingizwa katika moto wa Jahannam miaka na miaka, leo hii ndo limefika kwenye kina cha mwisho cha moto wa Jahannam. Yani leo hii ndilo hilo jiwe sasa limefikia kile kina cha mwisho kabisa, kwenye kilele cha mwisho kile kitako cha moto wa Jahannam, ndio leo hii kimefika. Alafu wewe unapoambiwa bwana uogope moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, usifanye mambo ambayo yanakupelekea kuingia katika moto, wewe unaona kama vile watu wanakuambia mazungumzo ya kuchomwa na moto wa kibiriti, moto labda wa gesi. Huu ni moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, hatoweza hata mtu mmoja kuuzoea moto huo. Kullama aradu an yakhruju minha min ghammin uidu fiha, kila wanapotaka kutoka kwenye ule moto wanarudishwa mule mule. Bali kuna watu wa moto wa Jahannam, ndani ya moto wa Jahannam watakuwa katika vibao vimewazunguruka, maana mtu akimbii, yani kazungurukwa na kibao cha moto, yani vimemzunguruka hivi, kakaa humo humo ndani, hawezi kukimbia mashariki na magharibi kupiga makelele, hakuna. Mpaka watu wa motoni wanamkuta mule ndani mtu wa namna hiyo, anamwambia ya fulani, alam takun ta'muruna bil ma'ruf wa tanhana 'anil munkar, sura kama hiyo. Kwa hiyo tunapoambiwa ndani ya Qur'ani kwamba mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, inna arsalnaka mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, kwamba mtume amekuja kuwaonya watu, amekuja kutupa sisi bishara. Maanake kuna matendo mema mengi tunatakikana tuyakimbilie, tuyafanye, na kuna matendo mabaya machafu ametuonya tusiyaingilie, tusiyakurubie. Usinifu mtu usiukurubie, ushirikina usiukurubie, wizi usiukurubie, kusengenya, kuongea uongo, kuwafanyia uchafu wazazi wawili, bali kufanya kila aina ya mabaya, kudhulumu watu, kula riba, usiingie huko, kwa sababu hatari ya haya ni wewe kuingia katika moto ambao hautoweza kuumiliki hata sekunde moja. Nimalize kwa kusema wako watu, kuja kuyazungumza huko mbele, wako watu kwa ule wema wao tu, yani hawatoweza kukurubishwa na eneo lenye moto wa Jahannam, kwa sababu ule moto wa Jahannam namna ulivyo umeshikiliwa na 70,000 malakin yajurunaha, umeshikiliwa na takriban malaika 70,000 wanaukokota ule moto. Kwa ule moto ulivyo una mionzi yake, yani maana yake kama vile una fukuto lake, yani hilo fukuto namna lilivyokuwa kali, namna lilivyokuwa linaumiza, kuna watu watawekwa mbali na hilo fukuto umbali, hadithi imekuja umbali wa masiratu shahrin, matembezi ya kutembea mwezi mzima. Yani lile ule moto namna ulipoishia mpaka wao walipo ni sawasawa wao kutembea hapa mwezi mzima. Maana yake huu umbali wa katikati hapa wote ni joto na ni fukuto la moto wa Jahannam. Utaufananishaje na moto huu wa duniani uliopozwa takriban mara 70?
Ndio ukaupatikana huu moto wa duniani, utaufananishaje na moto wa Jahannam? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Takuja tena tutazungumza hapa miongoni mwa sababu zinazoweza kumfanya mtu akaingia ndani ya moto. Miongoni mwa sababu na mambo ambayo akiyafanya mtu inakuwa ni sababu ya yeye kuingia katika moto, na miongoni mwa sababu ambazo akizifanya mtu zitakuwa ni sababu ya kuepushwa na moto wa Jahannam. Wallahu tabaraka wa taala alam.